Wetu wa uraisi kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma, Mwalimu Salum Juma, amenituma kwenu watu wa Micheweni niwape salamu zifuatazo, kwamba sisi Chaumma tunaamini katika mshikamano wa kuwatoa wakoloni weusi kwenye taifa hili ambao ni Chama cha Mapinduzi. Amenituma niwaombe Chaumma kwa kutambua mchango na harakati za kupambania taifa hili zilizoachwa na Maalim Seif marehemu, tutaendelea kupita kule alikopita. Na ndiyo maana ACT ndugu zangu walipoweka mgombea urais, sisi Chaumma tukasema hatutaweka mgombea urais. Tuko tayari kumuunga mkono mgombea wa ACT wa urais Mheshimiwa Othman Masoud, tumpe kura za kutosha. Lakini tuwaombe ndugu zangu, kwa nini tumeamua kumuunga mkono? Mapambano ya marehemu Maalim Seif ilikuwa ni kutafuta haki ya kweli kwa ajili ya Pemba. Na sisi ndugu zenu kutoka Chaumma tuko kwenye mapambano ya kutafuta haki ya kweli kwa watu wa Pemba. Tunawaomba sana, kwa upande wa urais wa muungano tumemweka Mwalimu Salum Juma. Tunawaomba mumuunge mkono kwa kura za kutosha aende kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawaomba vile vile kwa nguvu tulionayo Micheweni, wale wenzetu wa ACT, kwa kuwa tumewaunga mkono kwenye urais, watuunge mkono tumpeleke Haji Hatibu Saadani akawe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi adui yetu ni Chama cha Mapinduzi, sio vyama vingine vya upinzani. Tunapaswa kuunganisha nguvu ndugu zangu. 2015 sisi kule bara, wakati marehemu Lowassa aliingia, wakati huo kwenye vyama vya upinzani tuliunganisha nguvu. Palipokuwa na nguvu CUF tukaipa CUF, palipokuwa na nguvu Chadema tukaipa Chadema, palipokuwa na nguvu ACT tukaipa ACT. Ninaamini bado tuna huo umoja wa vyama vya upinzani ili tuweze kumwondoa adui CCM madarakani. Ndugu zangu, Haji Hatibu Saadani ninamfahamu. Mimi nimekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuwa naye kwenye kamati moja, kamati ya kilimo 2015 2020. Ndugu zangu wa Micheweni, mna jembe, jembe kweli kweli. Naomba makofi na vigelegele